Uwanja wa ndege wa mkoa wa Iringa, dhumuni ni kupokea mwili wa hayati William Lukuvi, na hawa ni baadhi ya wanakijiji na mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wakishirikiana vyema na hayati William Lukuvi enzi za uhai wake, na sasa amekuja hapa kwa pamoja kuweza kupokea mwili wake ili kuhakikisha kwamba wanatoa salamu zao za pole kwa familia na hata kwao, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao walishirikiana naye vyema kipindi cha uhai wake. Hapa wanazidi kuimba nyimbo za kiasili ikiwa asili yao ni Wahehe. Dhumuni ni nyimbo zao nyingi hapa zinazoelezea hapa ni za pole ama za huzuni kwa kila ambacho kimeweza kutokea kwa kiongozi wao pendwa ambaye alikuwa akishirikiana nao kwa kila hali, kwa kila hatua, na kuweza kujiona kwamba kila mwananchi wake anapata haki stahiki kwa wakati husika. Basi huzuni imetawala, wanaimba, wanacheza, lakini ikiwa bado moyo wao ina huzuni kubwa sana kwa kuondokewa na kiongozi wao. Na haya yote ndiyo mazingira ambayo yako hapa airport, tukiwa tunasubiri William Lukuvi. Na mimi ni Sobra Mohamed, lakini nyuma ya kamera niko na super director wangu William. Asante, naendelea kusalia The Rain Media kwa habari na matukio mbalimbali. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kufollow channel zetu mbalimbali ama mitandao ya kijamii ambayo tuko nayo huko, ikiwemo Facebook, Instagram, YouTube na hata pia TikTok. Asante.
Nasema mimi ni Abdu John Madengele, nimezaliwa Isimani Japanda Iguluba. Mheshimiwa Lukuvi tangia anaanza utawala, wabunge wengi sana wamepita. Umeelewa eh? Wabunge wengi wamepita, lakini kazi yake
Ni tofauti na waliopita.
sasa hivi wanavyogombea saizi, mimi nienda kushuhudia kazi aliyoifanya kwa macho yangu. Nilienda na basiketi mpaka Isaka huko, maji ya Ruwasa kutoka Iringa hapo yako kule wanakunywa maji ya bomba. Nisema hivi, mbunge wewe unapotaka kweli, hebu nishuhudie. Nilikuwa natembea na basiketi. Hivyo kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sisi wana Iringa na wana Isimani. Na hivi hapa mimi nasikia watu wa Isimani kwa bado wana msiba. Mwingine mmoja wapo huyu hapa. Hizo ndo t-shirt za Mheshimiwa Lukuvi za anavyogombea huyu hapa. Na alikuwa kiongozi wake. Hilo tu kwamba mimi hapa binafsi singekuja hapa na makamo yangu. Nimekuja hapa kwa sababu huku nilikuja kutafuta riziki tu. Lakini kwa Mheshimiwa Lukuvi inaniuma. Kafanya kazi nyingi mimi naziona. Na umo mote mo Dodoma sijui wapi. Mimi nilikuwa naangalia kwenye TV.
TV unaona.
Naona nikamwambia haya yote kweli. Nashukuru sana jamani waandishi, na kweli mimi nashukuru. Nasema hivi kwa kweli familia ya Mzee Lukuvi sijui tuifanyeje. Maana kama pole ni moja. Sasa tutawapa pole ngapi? Mimi ndio hivyo.
Asante.
Sana.
Ernest Kibuga, mimi ni mkazi wa jimbo la Isimani, kijiji cha Igula. Lukuvi namjua Lukuvi kwa utendaji wake wa kazi toka 1995, na sisi ndio tuliompambania kwa kiwango kikubwa mpaka akaanza kuwa mbunge wa jimbo la Isimani tukiwa viongozi wa chama. Lukuvi kwenye jimbo hili la Isimani ana mambo mengi amefanya na atakumbukwa. Kulikuwa kuna suala la maji, barabara zilikuwa zipitiki, kulikuwa kuna umeme ilikuwa shida, achilia mambo ya elimu, mambo ya maliasili, lakini uchumi wa wanaisimani ulikuwa kwenye mazingira magumu. Huyu mheshimiwa kwa kweli tumesema, yani kifupi kwamba yani sisi Waisimani tunasema tumevuliwa nguo sokoni. Sasa nikisema hivi kwa kweli tuna machungu sana, hatuwezi kuzungumza mambo mengi, ila tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe. Haya aliyoyafanya basi Mungu ampe thawabu yake, anastahili kwa kweli.
Pengo ambalo mpaka sasa ameliacha kwenu wananchi na wanachama mbalimbali.
Kwa kweli sidhani kumpata mbadala miaka sijui miwili mitatu ngapi hivi. Kwa kweli pengo ameacha ni kubwa mno, kwa sababu kwanza licha ya kuwa kiongozi alikuwa mlezi, alikuwa ni baba wa familia, na kwenye jimbo letu tunasema Lukuvi kwanza alikuwa mtu wa kujitoa, si kwamba alikuwa navyo sana, ila tu kwa sababu aliwapenda watu wake wa Isimani, ndio maana aliweza kujitolea kwenye mambo mengi, kukiwa kuna mikutano, kukiwa kuna misiba, hasa kukiwa kuna njaa, tulikuwa tunasema hivi tunafanya fanyeje, lakini utaona mheshimiwa ametengeneza mazingira huko juu kwa juu, sisi hatujui. Unakuta sehemu zinakuja zinaleta chakula cha msaada, tunanunua kwa bei nafuu. Kwa kweli Kwa kweli sidhani kwa karne ya saa hizi, kwa mazingira tunayoona saa hizi, atachukua muda mrefu kwa kweli. Chukua muda mrefu sana.
Poleni sana.
Asante.
Sochola huku Iringa, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rua. Binafsi nimeguswa na kifo cha Mheshimiwa Waziri Dr. William Vangimembe Lukuvi. Kwa hakika kama kijana Mtanzania ambaye nimekuwa nikifuatilia masuala ya kisiasa na masuala ya kiuongozi, kwa hakika nimepokea kwa upande wangu kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Waziri Mheshimiwa Lukuvi.
Kuna jambo lolote ambalo ulishawahi kufaidika nalo kutoka kwa hayati William Lukuvi?
Binafsi moja kwa moja sijawahi kufaidika kutoka kwa mheshimiwa, lakini kwa kuwa ni kiongozi, amehudumu katika uongozi kuanzia nafasi ya mkuu wa wilaya, kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuwa mbunge miaka 30, kuwa waziri. Nina imani maisha yangu kama kijana Mtanzania ameyagusa. Kwa nimefaidika kwa namna hiyo kupitia uongozi wake, kupitia mchango wake kama waziri, mambo ambayo amefanya ikiwa ni pamoja na kujenga usawa, amani, hasa katika masuala ya ardhi, kipindi akiwa ni waziri wa ardhi. Nimeguswa na nimefarijika na maisha yake kama waziri hapa Tanzania.
Je, amewagusa watu katika upande wa elimu hususan wewe ukiwa ni mwanachuo?
Ndiyo, kwangu mimi ni mwanachuo na tumekutana wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Wanafunzi wengi tuna magroup mbalimbali ya WhatsApp, tuna chati. Bahati mbaya kwa sasa tupo likizo, lakini wanafunzi wengi hasa wanaotoka mkoa wa Iringa wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo waziri alikuwa akiwapa msaada. Kwa kwangu mimi nimefarijika kwa sababu isingekuwa yeye pengine tungepoteza vijana ambao naona wana uwezo, wasingepata uwezo wa kupata elimu wanayopata sasa. Kwa kielimu amegusa wengi, amewasaidia na tunafarijika kwa hilo.
Poleni sana.
Asante sana.
Jitambulishe. Kwa majina naitwa Latifa Ali Kimbe. Natokea kijiji cha Ngano. Nimeguswa na msiba wa Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi kutoka moyoni. Mheshimiwa alikuwa mwadilifu. Mheshimiwa katuheshimisha kijiji cha Isimani Ngano. Tulikuwa hatuna maji, tulipata shida sana na maji. Isimani, tarafa ya Isimani, tulipata shida sana na maji. Tulikuwa tunatoka saa 9 za usiku, tunarudi saa 3, saa 4 kutoka kutafuta maji. Lakini tumepata maji, tumepata barabara. Barabara tulikuwa tunatoka usiku saa 9 ya usiku tunaenda kupanda gari Lupembe, Isimani Ruang'a. Lakini tumepata usafiri, tumepata rami mpaka uwanjani. Saa hizi mimi na baba yangu Mzee Ali tunanyanyua mguu kutoka uwanjani tunapanda gari kwenda mjini. Jamani, Mheshimiwa Lukuvi, Mwenyezi Mungu akailaze mahala pema peponi roho yake. Tumepata mbochelo, tulikuwa na njaa. Lukuvi mheshimiwa alitusaidia. Tulipata mbochelo, tuliishi vizuri, tulipona. Mwenyezi Mungu akailaze mahala pema peponi roho yake.
Poleni sana.
Asante.